Kabla sijaondoka, nimekumbuka kitu. Mama Josephat, utamwambia Josephat atakapoamka, kwa sababu najua ni kijana mzembe, aje ofisini kwangu, nina mazungumzo naye.
Mazungumzo gani tena Isaac? Unataka kuniambia ni kuhusiana na lile swala la jana? Isaac, kama una mpango wa kufanya kitu chochote, ni vema ukanitaarifu.
Haya ni mazungumzo ya wanaume, wanaume wawili. Mama Jose, mimi sio mwenda wazimu. Nataka kuongea na huyu kijana. Nataka kijana aweze kunieleza ana mpango gani katika maisha yake. Hivi ameshakwenda kubebesha mtoto wa watu mimba, ili nijue ni namna gani anavyomsaidia huyu binti.
Sikubaliani na wewe Baba Jose. Amsaidie binti gani? Mimi nyumbani kwangu hakutokuja watu ambao hawana mwelekeo, hawana mbele wala nyuma. Huyo binti ataenda huko alipozaliwa. Hapa hapata kuja kukaa mtu yoyote. Na Baba Jose, kama katika akili yako unafikiria kwamba huyo binti mimi naweza kukaa naye hapa nyumbani, hapana, siwezi. Hiyo aandike kwake kama hasara.
Nilidhani wewe ni mwanamke ambaye unajitambua na unajisaisha kulingana na makosa yako, lakini nilisahau kumbe hujabadilika, ila wewe huwa una pretend kuweza kubadilika. Mama Jose, huyo ni kijana wangu kama alivyokuwa mtoto wako wewe. Nataka kuweza kuzungumza naye na baada ya yeye kunipa maamuzi yake, hapo sasa tunaweza kukaa chini na ukaweza kuzungumza katika swala hili. Usiliingilie hata kidogo, kwa sababu sitokuruhusu.
Na mimi nasema Baba Jose, kama Jose ataenda kumtafutia sehemu nyingine ya kukaa ni sawa, lakini wasije wakabebana mzobe mzobe wanakuja hapa. Mimi sitoweza kuvumilia kitu kama hicho. Baba Jose, mimi huyu Jose alivyonivua nguo na dada yake, hakuna mtu yoyote ambaye atakuja hapa. Sikuandikiwa mimi kuwa watoto wangu waweze kupata mafukara eti msichana wa kazi wa ndani. Huyo ni mtu wa namna gani? Eh? Namleta hapa iko kituko kije kufanya kitu gani? Nitasubutu hata kuweza kumtambulisha kwa marafiki zangu ama wageni watakao kuja?
Kwa nini usimtambulishe? Kwani huyo binti ni mnyama? Ni mtu wa kawaida, ni binadamu wa kawaida, damu inatembea kama inavyotembea kwako. Kazi za ndani ni kazi kama kazi nyingine, Mama Jose. Wewe ungekuwa uone umuhimu wa huyo msichana, usingemleta hapa kuja kufanya kazi. Lakini tusiseme uongo, mtoto wako alitumia nafasi ambayo iliyokuwepo. Inawezekana hata kumlaghai binti ya watu. Mwambie Jose na sio wewe. Mwambie Jose nataka kuzungumza naye. Mimi ndo final say wa hii nyumba.
Mama, unaonekana mamangu na mawazo kama kitu gani? Sijawahi kukuona tokea umenizaa mimi nikawa mtu mzima najitambua. Umekaa kwa unyonge kama ulivyokaa wewe. Mamangu, nimekuzoea kama komando, yaani kama unaruka komando kikomando tena na kipenzi chako. Mama, leo umenyorodoka mama. Mama, umekuwa mnyonge mama, mpaka najiuliza mama, huyo mtoto ambaye atakiwe huku nyumbani, ambaye sio wa huyu mzee ni nani? Kwa nini unataka kunisumbua Kibwaya? Si nilikuacha kule na baba yako, bado tena umekuja kunifuata hapa ili kuweza kunisumbua. Nahitaji utulivu Kibwaya. Kuna vitu vingine huwezi kuvielewa. Kuna vitu vingine ni maumivu ambayo tukikumbushwa ni kama vile mtu kachoma kisu katika moyo wangu. Kibwaya, unaelewa nini wewe kuhusiana na maisha? Hata nikikwambia huyo mtoto ni nani, utafanya kitu gani? Eti Kibwaya, unafikiri hii ni sehemu ya mchezo? Mama, hebu usiwe mkali jamani. Mi ninachotaka tu kujua mama, ili niweze kujipanga. Kama ni mimi nijue, kama ni Erika nijue. Mama, sisi tuko wawili tu mamangu. Sikujua kama kuna mtu aduduliza fuliza hapa mamangu. Yaani kumbe kakopwa aje kujaza familia. Mama, ni vema tukajua mapema kuliko kuja kusononeka nafsi mamangu, kama kulia tukalia machozi yakakauka. Kibwaya, huu sio wakati wake. Natamani ungeweza kufungua macho yako ukaona kilichoko moyoni mwangu. Unanisononesha kwa maneno unayoniambia. Nyinyi nyote ni watoto wangu, hata kama huyo ambaye sio wa kwangu bado pia ni wa kwangu, kwa sababu nilimbeba katika tumbo langu. Lakini huwezi kuelewa hiki ninachokwambia. Na hata nikikwambia hakitakusaidia. Ingekuwa ni wewe ningeshakwambia kitambo, lakini siwezi kusema kwa sababu ni jambo linaloniumiza.
Mimi kama mtu mzima mamangu, kama nimeelewa, kama sio mimi vile, inawezekana ni ule mwenye weupe wa chokaa. Na amesema anakuja. Sasa sijui anakuja kufanya nini, au ndo anakuja kukutana na ndugu zake akataifishwa. Na kuomba utoke nje Kibwaya. Hebu niache nikae peke yangu niweze kutuliza akili na kuweza kufikiria bwana. Yaani mdogo wangu, huwezi kuamini yule mwanaume amenitafuta. Sikuweza kupokea. Dada, unatafutwa na mdosi alafu ukashindwa kupokea dada. Yaani unapiga teke bakuli la dhahabu. Yawezekana labda anataka kutuma mipesa, wewe unaona huku tayari tumeshakula mchicha mpaka tukachanganyikiwa. Ananitafuta. Unajua anachonitafutia? Alinipea kazi ya kuchunguza watu ambao nilikuwa naishi nao. Yaani alikuwa ananitumia kwa maana nyingine. Na aliniona mjinga kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Unafikiri kwamba ananithamini? Yaani ananiona mimi ni kama takataka. Na aliniambia mbele ya uso wangu. Nilikuwa nimekaa naye na akasema kabisa kwamba mimi sio chaguo lake na siwezi kuja kuwa mke wake. Na huyo mtoto ni kama ametupatia familia yetu zawadi. Sasa dada, unaweza kukuta labda alibadilisha maamuzi. Alikaa chini akafikiria kama mtu mzima. Hayo maneno aliyokuambia ni maneno ya uchungu wakati umebeba kiumbe chake tumboni. Dada, mimi nakwambia tena, ungepokea simu yake ukamsikiliza. Usikatae neno dada, kataa vitendo, lakini sio neno. Dada, wewe tayari umeshakuwa mbovu sasa hivi, umeshabebeshwa mimba dada, na huyo mtoto anamhitaji baba, kwa sababu utakwenda kujifungua, utahitaji vitu vya kujifungua, utatoa wapi? Mdogo wangu, wanaume wa mjini wewe huwajui. Ni sawasawa na umekutana na mbwa mwitu. Anakupenda tu wakati ukiwa mzima, huna chochote. Nimeshasema kwamba chochote kitakachonitokea nitaweza kukabiliana nacho huko mbeleni. Sitoweza kumruhusu mwanaume akanidharau kwa sababu eti mimi sina chochote. Siwezi kuruhusu. Maskini ni kitu kibaya sana, na ukataa na kulaani umaskini. Yaani siku ambayo sisi tulizaliwa katika familia ya kimaskini ndo siku ambayo ilikuwa mbaya kwetu. Nilijua ni huko kijijini tu wanaume wanakataa watoto wao, kwa sababu hata sisi hatumjui baba yetu. Maanake baba yetu anaweza kuwa ametukataa na mama hataki kutuambia kwamba tumekataliwa. Kumbe na huko mjini nako watu wana pesa na wanakataa watoto zao. Pyu. Natamani ningemwona huyo baba jamani, ningemsomeaje? Yaani Scholar, I'm so disappointed of my family. Huwezi kuamini kaka yangu Josephat na ujanja wote ule aliyokuwa nao ameenda kuanguka katika penzi na msichana wa kazi. Yaani mimi nimeleta hasira nyumbani, yeye ameleta hasira mara mbili. Sikutegemea kama Josephat anaweza kufanya upumbavu wa namna hiyo. Ni aibu gani hii? Tumekuja kumbebesha mzee Isaac. Yaani atatuangaliaje sisi machoni watoto wake? Tumeanguka katika dhambi ya uzinzi na hatujui namna gani tunaweza kujitoa. Mimi ndo hivyo tena, na kakaangu kampachika mfanyakazi mimba.
Kiukweli hapo ninayemwonea huruma ni mama yako, kwa namna ambavyo anavyojua kujivisha utambi na kuwasifia watoto wake. Kiukweli hapo mmemwangusha, tena mmemwangusha sana. Nakwambiaga siku zote ndugu yangu, jua namna gani ya kuweza kujikinga. Angalia sasa umekuja kubeba ujauzito hivi tu, siwezi hata kukulaumu. Namlaumu yule zoba. Yaani ukipita pale unamkuta amekaa na wazee anacheza bao. Ni mwanaume wa namna gani? Yaani inaonekana kabisa hata ndoto haipo. Sasa Josephat aliniacha mimi kwenda kutembea na mfanyakazi. Jamani, dunia ina mambo.
Yaani rafiki yangu nimekuita hata uweze kunipa moyo, yaani wewe ndo unanikandamiza tena kwa maneno. Wewe Josephat angekuweza wapi rafiki yangu? Mwenyewe umeshazoea matunzo, umeshazoea wazee. Hawa vijana utawaweza? Hawatoi pesa nyingi kama hizo unazopata huko kwa hao wazee. Skola, yaani sielewi. Sijui hata nafanya nini. Nimeshaona hapa kabisa Oscar hawezi hata kunitunza. Hata siwezi hata kupigania hilo penzi lenyewe. Sina nguvu. Alikuja hapa na kigari nikajua kwamba huko ofisini labda amepata kazi, kuna chochote anachopata. Chipsi tu ameshindwa kununua.
Atanunua wapi rafiki yangu wakati muda wote anacheza bao? Kama unataka twende tukamwangalie, utamkuta yuko na wazee wake wanacheza bao. Rafiki yangu, hapo ni kulala bao. Yaani hakuna chochote ambacho utakachokipata. Na ni kweli, sasa si unaniona mimi wazee wanavyonitunza. Yaani ule mzee nampelekesha kama nini? Nimemweka katika kiganja cha mikono yangu. Hawezi kufurukuta. Atafurukuta kwa wafanyakazi wake, lakini sio kwangu. Kwa sababu mambo ninayompatia hekaheka za mjini, kijasho chembamba kinamtoka.
Sasa hebu nishauri nifanye nini? Wewe unaona nifanye nini?
Utafanya nini tena Helen? Hapo tusubiri mtoto aweze kuzaliwa, tumfunge pampasi. Uzuri ni kwamba babako anajiweza, mama yako atakusaidia na utarudi barabarani kama kawaida.
Lakini yule mwanaume usimtegemee, sio?
Naona kijeba kimetoka ndani, kimeamka. Kijeba kimeamka. Mama yake ameshakifanyia kazi, amemwandika kazi mama yake afanye usafi. Kijeba kimelala, hakitaki usumbufu, hakitaki kuamshwa. Dawa ya mswaki baba atanunua, chakula baba ataleta, Nguo baba atasaidia. Wewe unafanya kazi gani? Hakuna, ni kuwajaza wasichana wa kazi mimba, tundika mimba moja mpaka nyingine. Mama, kiukweli najisikia vibaya sana unaposema maneno kama hayo. Najua nimekosa mama, lakini hupaswi kunihukumu kila wakati. Jana si umenipiga makofi mamangu, na nimekubaliana na hilo mama. Sikupanga hilo liweze kutokea. Yule msichana alinikamata kwa nguvu, yani tetete. Na kiukweli, unajua tena mimi ni mwanaume, tena mwanaume rijali. Ama aliniwekea vitu ambavyo wewe mwenyewe mama ungekuwa wa kiume kama mimi ungeelewa. Ningekuwa wa kiume kama wewe ningeelewa. Ningeelewa nini? Mpumbavu tu mkubwa. Ningeelewa nini? Unafikiri ningeenda kufurunganya na wasichana wa kazi nikaenda kuwabebesha mimba? Niambie sasa hivi baba yako anakuita, anakutaka ofisini akapate kuongea na wewe, na nakwambia tena Jose, huko unakoenda kuongea na baba yako atakapokushauri masuala yote ya kumleta huyo mwanamke hapa nyumbani, Jose, hapo ndo utoto kwangu mimi utakuwa umekwisha. Wewe na mimi tutakuwa hatufahamiani. Shua ananiita, ananitia tena nini mama? Nilidhani mama, hii ni siri baina yangu mimi na wewe. Ina maana umeitoa kwa mshua? Takataka nguruwe pori wewe, nimeitoa kwa mshua. Ni baba yako, ni lazima aweze kujua upumbavu unaofanya. Sasa nimeshakwambia, nenda kakae ujimalize, na iwapo utaamua kubeba jukumu hiyo takataka ngarafumo nisione hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani kwangu na mume wangu, hapatakuwa nyumbani kwenu. Wewe na Ellen mtaenda kupanga na kukaa na hizo familia zenu za ovyo, na sitonyanyua mguu wangu kuja kuwatembelea.
Huyo msichana alikuwa nyumbani kwangu. Ina maana nyakati zote nilikuwa na mtoto wangu na sijui. Na huyo mwingine ulifanikiwa kumwona, ulijua yuko wapi?
Oh, ina maana huyo msichana alishakaa nyumbani kwako kwa nyakati zote. Basi hapa itabidi niweze kufanya kitu kimoja. Bado naendelea kuchunguza huyo msichana mwingine yuko wapi, alafu nitarejea tena kijijini kwa ajili ya kuchukua sampuli za nywele zake, na nitakapopata na za huyo mwingine, basi tutachukua na sampuli kwako na kwenda kupima DNA ili uweze kutambua mtoto wako ni yupi. Sikujua.
Pendo, huwezi kuamini nyakati zote huyo binti alikuwa pale nyumbani, na kwa kweli hata sikuwa ikumtilia maanani. Na mke wangu alimtumia kiasi ambacho anachoweza. Sasa kama itakuja kujulikana kwamba huyo ndo mtoto wangu, na namjua mke wangu namna ambavyo anavyojua kuweza kuwapelekesha wafanyakazi, itajisikia vibaya sana kwa kuweza kumfanyia hivyo mtoto wangu. Pendo, naomba unisaidie katika hilo, na naomba swala hili liwe siri baina yetu, lisitoke nje mpaka pale uchunguzi utakapokamilika na nitakapompata mwanangu.
Isaac, usijali kuhusiana na hilo. Mimi na wewe tumefanya mambo mengi sana. Hili ni jambo dogo tu, sema lina kaugumu kidogo, lakini nitalishughulikia. Lakini pia nataka kukwambia kitu kimoja. Yule mwanamama alikuwa na mwanaume ambaye ndo mume wake hapo nilipomkuta, na ndio maana nasisitiza swala la kuweza kupima DNA kwa sababu unaweza kuja kulea mtoto ambao sio wako.
Fanya chochote unachokiweza. Ninachotaka ni mimi kuweza kumpata mwanangu. Kiukweli, natamani kuweza kuwa katika maisha ya mwanangu. Sijui hata kama anakula vizuri, sijui kama anavaa vizuri, sijui maisha yake yakoje. Maanake kama umeweza kwenda kwenye kijiji cha mbali namna hiyo, inaonekana mwanangu hata kupata elimu vizuri. Na ni kumbukumbu zangu za kuongea mara chache na yule msichana ambaye alikuwa hapo nyumbani ambao umenionyesha picha yake, inaonekana kabisa hakusoma.
Hilo ni kweli, kwa sababu maisha pale kijijini yanaonekana ni maisha magumu, na kiukweli sio mazingira ya mtu ambaye anaweza kumpeleka mtu shule.
Inaonekana wanaishi kwa kile ambacho wanachokipata kwa siku. Kwa hilo naweza kukubaliana nalo, lakini usijali Isaac, sasa hivi ziko shule nyingi, anaweza kwenda hata MEMKWA na baadaye akatafuta kitu ambacho anaweza kukifanya ama ujuzi ambao anaweza kufanya na ukaweza kumsaidia.
I just made a lot of mistakes in my life. Sasa kuliko kuna haja gani ya mimi kuweza kutafuta pesa wakati familia yangu ikiwa imetapanyika? Nilishindwa hata kuweza kumsomesha dadangu mwenyewe mpaka akaweza kupatiwa msaada, nikijidai kwamba mimi niko na familia ya kwangu na niweze kujikita na familia yako, lakini makosa makubwa yamefanywa na familia yangu yamenifanya mpaka mimi nikavunjika moyo, na yawezekana hii ni adhabu niliyokuwa napatiwa baada ya kutelekeza kiumbe changu.
Sidhani Isaac, nadhani hii ni mitihani kama ilivyokuwa mitihani mingine.
Yaani mshikaji wangu nimepangua, nikapangua, nikapangurura. Yule mwanamke anielewi kabisa. Na yaani ananifanya mimi kama vile tambara la deki. Sitomruhusu aweze kuniongelesha mimi anavyoniongelesha. Yaani anaongea na mimi kana kwamba amekutana na takataka. No, siwezi kuruhusu swala kama hilo. Kiukweli sioni nikiweza kupatiwa pesa. Sasa mshikaji wangu, naomba unisaidie kitu. Kile kigodoro changu tu kiweze kukaa pale kwako.
Unajua mshikaji wangu wewe, kila siku unazidi kunishangaza. Wewe ulitegemea ule manzi wewe akupokee kwa mikono gani? Unafanya kitu gani? Oscar, umembebesha mwanamke mimba, hakuna chochote unachomhudumia, na bado unataka kuweza kupata pesa kutoka kwa mwanamke huyo huyo uliyembebesha ujauzito na umhudumii kitu chochote. Hebu pambana kama mtoto wa kiume bwana. Unajua ukiwa unafanya mambo yako ya kibwegebwege haya, utakuja kuishia pabaya Oscar.
Mwakacheche, katika hii dunia kuna watu ambao wamezaliwa kuweza kutumia akili, ndo sisi kina Oscar, na kuna wengine ambao wamezaliwa kuweza kutumia nguvu kama wewe, na ambao wengine hawawezi hata kutumia nguvu wala akili, na hawana akili zenyewe. Kwa sikiza nikwambie mshikaji wangu, mimi kuja kwako na kukuomba uweze kunihifadhia kigodoro changu haimaanishi kwamba mimi leo nimeanguka kimaisha kistaili hiyo. Huyo mwanamke nitamrudisha tu katika ramani na atanipatia ninachokitaka.
Kwa nini usipeleke hilo godoro kwa huyo mwanamke? Maanake kale kagodoro kamekaa kama ulimi. Yaani mtu akikuona Oscar namna ambavyo unavyotoka nje, mshikaji wangu anaweza kusema bonge la bwana. Ingia ndani. Lile godoro sijui hata ulilitoa wapi. Godoro limekojolewa sijui na nani na nani huko. Mshikaji wangu, hivyo unajitambua kweli? Yaani namwonea huruma sana huyo mwanamke. Na angejua ulikuwa unaenda kuchukua geto la maujoji unaenda kumlaza nyumbani kwake. Ah, mshikaji wangu ungekuwa maisha ya zamani sana. Ulikuwa unafanya kazi lakini hakuna kitu chochote cha maana unachonunua.
Mshikaji wangu, wewe nisaidie hicho nilichokuomba. Mbona unaanza kunyongolota kama mtoto wa kike? Eh? Hayo mambo mengine niachie mimi, mimi mtoto wa kiume nitajipanga kivingine. Mtoto wa kiume kuanguka ni kawaida, tunajiokota, tunajinyanyua, tunajifuta tena mavumbi.
Jamani, mbona leo chai haijapikwa? Kwani kuna changamoto gani?
Samahani dada, kiukweli nilikuwa naenda kupika chai. Bosi mkubwa kaniambia niweze kukaa hapa kwa sababu hakuna mtu yoyote hapa leo atakayekaa kwenye hichi kitengela. Kwa hiyo nikaamua kuweza kukaa hapa na kuweza kusubiri hao wageni wanaokuja. Amesema yeye tu ndo aweze kutengenezewa chai na baba yake, wengine watajitengenezea chai wenyewe kwani wana mikono. Basi na mimi nikaamua kuja kukaa hapa. Unajua tena bosi akishasema huwezi kushindana naye. Pole dadangu, sio matakwa yangu.
Hakuna shida. Kama yeye ndiye ambaye amekwambia hivyo, basi ngoja ningepatiwa tu taarifa, wala hata nisingekusumbua, kwa sababu kweli mikono ninayo. Wakati mwingine nimezoea kwamba nikienda na kuchana nayo, kwa sababu nilikuwa najua kwamba mdada wa jikoni yupo. Pole kwa kupatiwa majukumu mawili mawili. Haya, nashukuru kwa taarifa.
Dada, lakini naomba msaada wako. Naogopa hata kuanza kurejea kule na kwenda kumuuliza. Mwenyewe ana hasira kama nini, yaani amekaa kama anataka kumng'ata mtu masikio. Na mimi mwenzangu naona kama vile ana kijitumbo, sio kakuta mwenzangu kashaubeba utambi ndio unaomsumbua tena. Nilikuwa nataka niweze kufungua ili gorobosa hapa, nashindwa kuweza kulifungua kulitumia. Kazi zangu mimi za usafi Sasa kwenye kompyuta humu mimi nitawezaje jamani?
Oh, sasa mimi nitashindwa kuweza kuifungua hiyo kompyuta kwa sababu mwenye password zake za kuingilia hapo ni Erika peke yake. Na kama unavyosema Erika yuko likizo, ama Helen mwenyewe ndo anaweza akafanya hiyo kazi, ama IT anaweza kukusaidia. Lakini kama huwezi kuitumia, sasa unataka uifungue kwa sababu gani? Usije ukaharibu vitu vya watu na ikaja ikawa matatizo kwako zaidi. Ni bora ukaketi na kuweza kusubiria hicho ulichoambiwa kuliko kuja kujiongezea matatizo hapa.
Nalo ni kweli dada yangu. Mara pungulu boksi la watu nimeshaliharibu. Nitalipa na mshahara gani wakati mshahara wangu wenyewe kibaba? Mimi mwenyewe haunitoshi. Jamani, dada mwenye roho yake. Hebu niambie. Na hayo maipsi na hilo oo, ulienda Uturuki mwenzetu? Manake mashallah umejaliwa. Na mimi natamani kuweza kuwa kama wewe. Sijui wanakuchukia kwa sababu gani. Lakini mimi naona katika mtu poa katika hii ofisi ni wewe dadangu. Huna madharau kabisa.
Uturuki tena? Jamani, walikuambia kwamba wananichukia? Waambie waongeze, kwa sababu chuki yao haijawahi kunilipia kodi na hakuna kitu chochote ambacho kimewahi kunisaidia kutoka kwenye chuki yao. Waambie waongeze kipimo, nataka mpaka niweze kufanikiwa. Kuhusiana Uturuki, sijui Uturuki, namjua Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Huyo ndiye aliyeniumba mimi na aliyekuumba wewe. Rizika na vile ambavyo umepatiwa, vingine vya ziada vina gharama.
Yaani huna hata aibu. Mama analeta mfanyakazi ndani na wewe unaenda kutembea na mfanyakazi. Jose, nilikuuliza hapa siku zile na ukakataa, kumbe wewe ni mfuska.
Unaniita mimi tena mfuska? Sema sisi ni wafuska, sio mimi ni mfuska. Vipi sister? Yaani mbona unajitoa katika hiko kijarida wakati wewe ndo umekaa mstari wa mbele? Eti mtoto wa mama mchapa kazi. Naona kazi uliokuja kuichapa na uliichapa kweli kweli, mpaka umepewa kitumbo. Tofauti yangu mimi na wewe, wewe unatembea na udhihirisho, mimi sina udhihirisho. Mimi niko kama unavyoniona na mimba hapa.
Kama umekosa kitu cha kuweza kufanya hapa, na kuomba uweze kuondoka Jose. Nina vitu vingi sana vya kuweza kufanya. Tafadhali usije ukaniharibia siku yangu. Sijui umekuja hapa kuja kufuata nini. Na kama umekuja kumfuata mzee, nenda ofisini kwake. Hapa sio ofisini kwake. Eti unajisifia kwa dhambi ya uzinzi wewe. Unaniambia mimi sina nafuu. Wewe unaweza kumfananisha Oscar na Maria. Maria amekaa kama sijui kitu gani. Kama wale watu wakali ambao tulikuwa tunaona kwenye movie za zamani.
Angalia mtu anayejidanganya jamani. Ni ule weupe weupe wa mbalamwezi unakudanganya. Yule barubaru, mlamba lips yule anakupeleka wapi dada yangu? Au unaenda kumweka kwenye jumba la makumbusho? Unafikiri mtoto ukimzaa kwamba utamuonyesha baba yake kwamba barubaru kibaka wa mjini? Shauri yako dadangu. Mimi nilikuwa nataka tu kuja kukuuliza hapa. Mzee ameniita. Unajua chochote ambacho atakuwa ameniitia? Kwa sababu kule nimeenda nimeambiwa kwamba yuko na mgeni, nisubiri kwanza. Sijui hata mgeni wenyewe ni nani, na alisema leo anataka kuzungumza na mimi.
Sasa wewe mzee akikuita, mimi nitajuaje amekuitia kitu gani? Nenda kamsikilize mzee, si amekuita? Yuko na nani? Unataka kujua ni nani? Yawezekana kawa mamako mdogo. Manake huku nyumbani sasa tuaminiane. Wakati mamako amekaa nyumbani na kuosha vyombo, huku wako wenzake wanaomsaidia. Hataki kuelewa, lakini ataelewa tu. Kuna mwanamama anakujaga hapa kila wakati. Na sijui wanaongeaga nini na baba. Sio mwajiriwa wa hapa wala simjui, wala sio mwekezaji. Lakini yuko hapa kila wakati wanaongea.
Ina maana na mama naye huku wanafanya mafekecho fekecho. Haiwezekani bwana. Mzee amekaa kama ameshushwa kwenye mfuko. Yaani ni kama vile mtu asiyefanya dhambi ya uzinzi.
Endelea kujidanganya mpaka ndugu zako watakapokuja nyumbani wa aina tofauti tofauti, ndipo utakapojua. Hebu nitokee bwana kwenye ofisi yangu mimi nifanye kazi. Riki ndugu yangu, afadhali nilikuona. Alikuja mgeni akasema kwamba anakuja nyumbani kwako kwa ajili ya kuweza kuja kutoa misaada. Nikamwambia yule mgeni atakapotoka kwako basi aje andike na jina langu. Jamani, nilikaa kitako, nilikaa kwenye jiwe, Nilisugua makalio mpaka kalio likatoka vipele na sikumuona mgeni. Sasa Kiriki, ningependa kujua mama, huo msaada umepatiwa peke yako ama ni watoto wako kutoka mjini huko? Yule mtoto wako kutoka mjini alipiga simu uweze kusaidiwa. Tatizo lako Nduta, kila mtu anayekanyaga katika nyumba yangu unapendaga kufahamu amekuja kwa sababu gani. Sasa ngoja nikuambie kitu, hakuja kwa sababu ya kuja kugawa zawadi. Wewe ulimuona akiwa amebeba zawadi? Alikuja na msaada. Ulimuona akiwa amebeba mahindi, sukari au mchele? Mbona unapenda kunifuatilia namna hiyo? Ni lini mimi nilishakuja nyumbani kwako nikaja kuchunguza ni nini kinaendelea nyumbani kwako? Lakini mbona wewe ukae nyumbani kwako ukatulia? Yaani usione kitu kimepita nyumbani kwangu, tayari umefika. Jamani, mimi nimeuliza tu kwa sababu jamani, wote huku kijijini tunajua tuna njaa, na ukimwona mtu ambaye amejipaka mafuta yakakolea mwilini namna ile amekuja kutembelea kwenye nyumba ya mwingine, unajua kabisa kuna angalau kuna kitu ambacho kinaweza kutolewa. Na nilimsikia yule msichana kwa kinywa chake mwenyewe akiwa anasema kwamba anakuja kwako kwa ajili ya kukusaidia. Nimefanya vibaya Kiriki kuweza kuuliza. Mimi ndugu yako bwana, unanijua, na niko pale nyumbani na wale watoto wananitegemea, ni wakubwa, lakini unajua kabisa hawana kazi, wanasubiri mimi niokote chochote kitu. Nduta, fanya mambo yako na kuacha kunifuatilia. Najua unaniangalia kama macho ya kinyonga yamekaa juu juu muda wote. Mimi sijawahi kuja nyumbani kwako kuja kukuchunguza ama kukufuatilia ni nini ambacho unakifanya. Na hata mgeni akifika nyumbani kwako huwa sirudi kuja kuuliza kwamba huyo mgeni alikuja kwa sababu gani. Tafadhali usinitafute la rohoni. Kila mtu afanye maisha yake, na kama ni urafiki ambao tuliokuwaga nao huko zamani tayari ulikwisha kwisha.
Mama yako amenieleza kila kitu kinachoendelea dhidi yako. Sasa nataka uweze kuniambia, una mpango gani na huyo msichana uliyempatia ujauzito?
Baba, kwa kweli mimi sijui kama huo ujauzito ni wa kwangu ama la, kwa sababu baba, hata nguvu zenyewe sijui kama ninazo au sina. Baba, mimi ninaomba kwanza huyo mtoto aweze kuzaliwa ili tuweze kuona kama ni wa kwangu ama si wa kwangu. Lakini baba, hata hivyo mimi siko tayari kuweza kulea. Mwanamke alinitegeshea tu mimi akaweza kubeba ujauzito. Mimi nawezaje kuweza kulea mtu wakati mimi mwenyewe siwezi kujilea?
Josephat, wewe sio kijana mdogo, wewe ni mtu mzima. Unaweza kujisimamia na ukaweza kupambana na maisha yako. Usikatae damu yako, kwa sababu kitu ambacho unachokifanya utakuja kukijutia katika maisha yako. Yawezekana hata usipate nafasi nyingine ya kuweza hata kumwona huyo kiumbe ama usije kuwa na kiumbe mwingine hapa duniani. Chukua kile ambacho kiko mbele ya macho yako, fanya kazi. Niko tayari kuweza kukuajiri hapa, uweze kuanzisha familia na huyo msichana kuweza kuendeleza maisha yenu.
Familia ya mzee wangu? Hapo kwenye familia ya mzee wangu umefika mbali. Mzee wangu, familia. Mimi siko tayari kuweza kuwa na familia kwa sasa. Na mzee wangu hakuna kitu chochote nitakachojutia. Wacha nikwambie mzee wangu, yule msichana alijua ni kitu gani anachokifanya. Hajasoma. Hamna mahali popote ambapo mi naweza kusimama naye hata nikasema ni mke wangu. Hafanani na mimi baba. Nawezaje kwenda kubeba tu? Mzee wangu, sio kweli. Sio kweli mzee wangu. Huo mtego.
Wakati ulipokuwa unashiriki na huyo msichana, hukutambua kwamba kufai. Kwa nini ulishiriki naye? Nakwambia tena, Josephat, usifanye makosa ambayo utakuja kuyajutia. Wewe ni mwanaume, kaa fikiria. Usikatae kiumbe chako, usikatae, utajutia katika maisha yako. Na kipindi hicho sijui kama utapata nafasi nyingine bwana.